Fungu la kwanza, tutasoma mafungu machache. Neno la Bwana linasema, Elisha, nasubiri nione kama chaunga yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake, akamjibu yule mtu wa Mungu mbinguni, je, jambo hili wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Basi walikuwapo watu wanne, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliende jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzoni mwa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao. Na tarudia, kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakaficha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakaficha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tuyafanyayo sio ni siku ya habari njema, na sisi tutanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, tazama hapana mtu yoyote kuliko hapana mtu yoyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha. Mafungu hayo 11 yanatosha kutafakari jioni hii ya leo. Elisha ni nani? Elisha ni mtumishi wa Mungu, nabii. Ukisoma kuanzia sura ile ya 4, sura ya 5, ya 6, unaona mambo mengi ambayo Elisha ameyatenda, miujiza mingi ambayo Elisha ameitenda. Na Elisha anakuja katika lango la Samaria, anakuja kusemezana na taifa la Israeli. Sikieni, kesho mambo yatabadilika, kutakuwa na njaa kali, na hiyo njaa itafanya watu wakose chakula. Hata kujihusisha. Sikiliza.